Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha sogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno la andikwa subscribe, pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Aslay Isihaka bana kwa mara ya kwanza kufunguka mazito juu ya yale ambayo alikuwa akipitia wakati ule baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kuvujisha connection ya video yake ambayo kiukweli imemdhalilisha kweli kweli baada ya kuonekana akiwa anaishi na huyo mwanamke kinyume na maumbile bwana, kitu ambacho kilikuwa kimemake sana headline kwenye mitandao hiyo ya kijamii kuonekana kwamba Aslay ana mchezo mchafu juu ya hayo ambayo alikuwa akiyafanya. Sasa siku ya leo bwana, kuna moja interview ambayo amefanya bwana mkubwa Aslay Isihaka bwana, alisikika kuzungumza yale ambayo alikuwa akipitia juu ya connection ya video yake ilivyokuwa imesambaa kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba kiukweli ilimuumiza sana na alifikiria mambo mengi sana kuyafanya. Yeye kama mwanaume ilikuwa si rahisi sana kuyazungumza kwa mitandao ya kijamii kama vile wale wengine wanawake ambao walijivujishiwa connection zao na mwanadada Mange Kimambi, ikiwemo mwanadada Gigy Money, kwa maana kwamba alikuwa anazungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba anatamani kujua, lakini bwana mkubwa Aslay Isihaka kwa vile yeye ni mwanaume kiukweli alikuwa anaumia kindani ndani, na kiukweli ilimlazimu bwana mkubwa Aslay Isihaka kukaa ndani si chini ya wiki moja kupisha haya ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba alikuwa akipokea simu nyingi sana kwa baadhi ya watu wake wa karibu, lakini vile vile alikuwa akipokea simu nyingi sana kwa baadhi ya watu ambao wanamheshimu bwana mkubwa Aslay Isihaka, lakini vile vile amekuwa yeye akiwaheshimu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba amekuwa akiingia kwenye mgogoro na bibi mama wake ambaye yupo naye kimahusiano, kuonekana kwamba akimtishia kuachana naye juu ya hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu kiukweli amechoshwa na hizo fadhila amini fedhea ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Aslay Isihaka kama vile amemdhalilisha pia bibi mama wake. Sasa na kusema kwamba kubwa zaidi ambalo lilimuumiza sana ni marehemu mama yake, kwa maana kwamba imeonekana kama vile amemdhalilisha marehemu mama yake, kwa sababu alikuwa akipewa mafunzo kila siku na mama yake mzazi juu ya kuishi na baadhi ya walimwengu, na kusema kwamba inabidi maisha yake pamoja na mambo yake awe anapenda sana kuyaficha kuliko kuweka wazi kila mtu kuyafahamu. Kiukweli ilimuuma sana na alienda kwenye kaburi la mama yake na kulia kumwomba msamaha juu ya hayo ambayo yanaendelea, lakini vile vile alimuomba Mungu wake amsamehe juu ya kile ambacho kimetokea. Lakini kubwa zaidi ambalo alizungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka ni kwamba baada ya hiyo connection ya video yake pamoja na bwana mkubwa Lukamba, ndugu yetu Lukamba, mpiga picha zamani wa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, alimpigia simu na kumwambia kwamba wapite na huo upepo, kwa maana kwamba waandike ngoma yeye Lukamba pamoja na bwana mkubwa Aslay ili hiyo ngoma iwe kama vile itrend, kwa maana kwamba wapite na huo upepo. Kiukweli Aslay Isihaka alichozungumza ni kwamba hakumjibu bwana mkubwa Lukamba kwa sababu hakuweza kumuelewa nini ambacho anakizungumza, kwa maana kiukweli alichanganyikiwa vibaya na kuamini kwamba huenda kwa ule mchanganyo ambao ameupata kwenye akili yake anaweza hata akapoteza maisha, na ndio maana aliamua kukaa kimya. Lakini kiukweli anamshukuru Mungu mpaka hivi sasa yale ambayo alikuwa anaendelea kwenye jamii yameanza kupungua, japokuwa haijaisha, kwa maana kwamba bado hizi fedha zinaendelea kwa upande wake, lakini at least hayazungumzwi sana kama mwanzo, na kiukweli ameumia sana sana sana, kwa maana kwamba alikuwa aamini juu ya haya ambayo anaendelea kwenye jamii, kwamba mwanadada Mange Kimambi ana hiyo video yake. Na alipoulizwa juu ya yeye na Mange Kimambi sababu ambayo imepelekea Mange Kimambi kupost hiyo video, kiukweli alisema kwamba Mange Kimambi bwana ndo kawaida yake, amekuwa ni mtu ambaye akichukua hizo video na kuwacheki wasanii inbox ili wampatie pesa, endapo kama anampatia pesa basi ashindwe kuzivujisha hizo connection zake. Lakini baada ya kuonekana kwamba Aslay Isihaka amemkatalia mwanadada Mange Kimambi kumpatia pesa ili aweze kuvujisha hizo video, lakini vile vile kumkatalia lile swala la yeye kwenda kusainiwa kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ya Wasafi, ndipo hapo ambapo mwanadada Mange Kimambi akaona kwamba kama vile Aslay Isihaka ana kiburi hivi na kuanza kuvujisha video zake, kwa maana kwamba Aslay bana baada ya kupokea hizo taarifa alimfuata inbox mwanadada Mange Kimambi na kumplease sana asizipost hizo video na kumletea vitisho. Huenda ikawa labda hiyo ndio sababu ambayo alipelekea mwanadada Mange Kimambi bana kuona ni bora avujishe hizo video, kwa maana kwamba amekuwa ni mtu ambaye kama vile amuogopi mtu, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akiwatangazia baadhi ya wafuatiliaji wake wa Mange Kimambi hapo kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ataachia hizo video za bwana mkubwa Aslay. Na ni kweli bana, alipo maliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile siku ya Idi tu tukaona saa 6 usiku akawa amezipandisha hizo video za bwana mkubwa Aslay ambazo zilimuumiza sana bwana mkubwa huyu, kwa mujibu wa maelezo yake ambayo ameyatoa kwenye hii interview ambayo amefanya siku ya leo bwana, kupitia kwenye moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania ambacho sitaweza kukitaja hapa kwenye media yetu bwana, kitu ambacho kina trend sana kwa jamii baada ya bwana mkubwa Aslay Isihaka kufunguka mazito juu ya haya ambayo yanaendelea. Lakini vile vile bwana mkubwa Aslay Isihaka Bwana aliulizwa moja ya swali juu ya kufungiwa kwa akaunti ya Instagram ya mwanadada Mange Kimambi, amelichukuliaje hilo? Kitu ambacho alizungumza Aslay Isihaka ni kwamba ameshukuru kwa sababu Mange Kimambi bwana amekuwa ni mtu ambaye akichukiwa na watu wengi, kwa maana kwamba ameonekana akiwa anadhalilisha watu wengi sana. Kwa hiyo huenda kwa labda kufungiwa kwa akaunti yake kumetengeneza mazingira kidogo ya nchi kupoa bwana na nchi kutulia juu ya hayo ambayo ameyafanya. Na walipomuuliza juu ya kwamba yeye anahusika kwa moja au nyingine lazima la kuiripoti akaunti ya Mange Kimambi mpaka kufikia kufungiwa, kiukweli bwana mkubwa Aslay Isihaka hakuzungumza chochote wala hakujibu hilo swali na kusema kwamba hana comment juu ya hilo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka kimeonekana kwamba bado anaendelea kuwa na kinyongo na mwanadada Mange Kimambi kwa kumdhalilisha vibaya kwa mitandao ya kijamii na kuendelea kufurahia juu ya mabaya yote ambayo anamkumba mwanadada Mange Kimambi. Kiukweli Mange Kimambi amejawa na laana ya baadhi ya wasanii wengi sana, kwa sababu wamekuwa wakimwombea mabaya kila siku mwanadada huyu, lakini amekuwa ni mtu ambaye akomi, na yeye mwenyewe alishakuzungumza kusema kwamba wale ambao wanamchukia yeye ndio anawapenda, kwa maana kwamba wanamfanya aendelee kuishi, kwa maana kwamba historia zinaeleza kwamba wale wote ambao wanaongozwa kuchukiwa duniani ndio huwa wanaishi muda mrefu. Kwa maana mwanadada huyu anaonekana kwamba kama vile kuna kitu ambacho anajivunia hivi, na ndio maana amekuwa haogopi chochote kuendelea kuwazalisha baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali, lakini vile vile baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake mijadala mingi sana kwa kijamii. Lakini kubwa zaidi nakusogeza hapo mpenzi fan wangu Bio Media kwamba bwana mkubwa Aslay Isihaka bana kwa mara ya kwanza amefunguka juu ya yale ambayo alikuwa akiyapitia kutokana na kuvuja kwa video yake hii ya connection akiwa anakula tigo kwa huyu mwanadada kinyume na maumbile. Ni kitu ambacho kilimuumiza sana na kusema kwamba imekuwa kama fedhea kwa upande wake na kuomba radhi juu ya wale wote ambao wanamfuatilia, lakini vile vile kuomba radhi mama yake mzazi na malamini na Mungu wake wa mbinguni na baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia kazi ya bwana mkubwa Aslay Isihaka na kusema kwamba halitajitokeza tena. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka kuomba radhi wale wote ambao wamepokea vibaya connection ya video yake bwana mkubwa huyo. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Aslay Isihaka juu ya mwanadada Mange Kimambi, unadhani ya kwamba Mange Kimambi anastahili kupata tukio gani ambalo kiukweli liwe kama fundisho kwa upande wake juu ya haya mambo ambayo anayafanya, sasa zima la kudhalilisha baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania? Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. Hope enjoy tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa kazi ambayo kuna trend hapa Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kubonyeza subscribe, pia za turn notification, kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.